Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, ikumbuke zimesalia siku kadhaa ili kuelekea kwenye michezo ya kutupwa kweli kweli, ama unaweza ukaita michezo ya hatma ya mpira wa miguu Tanzania, ambapo vilabu vyetu viwili ambavyo ni wawakilishi katika michuano ya CAF Champions League, ambapo yupo Simba pamoja na Confederation Cup ambapo yupo Young Africans ambaye ataenda kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao wanatokea nchini Kongo, ambapo siku ya leo bwana, muda huu ambao tunazungumza, dakika chache zilizopita, ni TP Mazembe wamekwenda kukanyaga kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha Young Africans siku ya Jumapili. Ikumbuke kwamba TP Mazembe bwana, kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Bamako walipata ushindi na Young Africans wakapoteza dhidi ya Monastir, na TP Mazembe leo wamekwenda kutua katika ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine tena baada ya mara kadhaa kutua katika ardhi hii kuja kucheza michezo ya kirafiki pamoja na michezo mbalimbali kimashindano. Lakini pia nikukumbusha kwamba TP Mazembe wanatua katika ardhi ya Tanzania kuja kucheza na Young Africans ambaye yupo katika desturi ama yupo katika kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba alama tatu zinasalia katika uwanja wa nyumbani wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga wao wakiendelea na hamasa zao, wakati huu TP Englebert Mazembe wakitua katika ardhi ya Tanzania. Sasa twende tukatazame ni jinsi gani TP Mazembe wamerakiwa ama kupokelewa katika ardhi ya Tanzania. Kama unavyotazama hapo, viungo pamoja na wachezaji mbalimbali wa TP Mazembe ikiwemo Mukoko Tonombe, mmoja wa nyota ambao waliwahi pita katika kikosi cha Young Africans, naye akiwepo katika huo msafara ambao wametua kikosi cha TP Englebert Mazembe. Hivi ndivyo ambavyo TP Mazembe wakitua katika ardhi ya Tanzania, nikiwa na maana katika airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere almaarufu kama Terminal 3, ndipo ambapo wametua katika ardhi hii kuhakikisha watakwenda kucheza siku ya Jumapili na kikosi cha Young Africans. Hawa hapa TP Mazembe.
Mukoko. You good? Karibu. You okay?
Yes, hivyo ndivyo ambavyo TP Englebert Tupwisa ambapo wanajiita kunguru hawa kutoka Lubumbashi wametua katika ardhi ya Tanzania kwenda kujiandaa na mchezo wao dhidi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumapili kwenye mchezo wa kutupwa kweli kweli, shangwe likiwepo kubwa kwelikweli kwa baadhi ya mashabiki ambao wanaishi katika ardhi ya Tanzania na wengine ambao wanaishi huko Kongo ambao wamefika na kikosi hicho cha TP Mazembe kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanakwenda kujipepetua kuhakikisha kwamba alama tatu za msingi zinakuwepo katika mikono yao ama alama moja ambayo itakuwa ina thamani kubwa kwa upande wa kikosi cha TP Mazembe. Mimi naitwa James Ebo Golden Boy. Cha msingi zaidi ni kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote kunatupata kama Bonatv. Hadi wakati mwingine. Vibe ni kubwa, wananchi wakiwa na jambo lao. Hamasa ya kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Englebert Tupwisa Mazembe katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hamasa ni kubwa, hamu ni kubwa.
Wamepata nani wa kucheza naye? Mayele nani? Wamepata nani wa kucheza naye? Wa kucheza naye. Wa kucheza naye. Wa kucheza naye. Wa kucheza naye.
Na mtazamaji wa Bonatv, ni shangwe hilo la wananchi Young Africans likiendelea hapa katika viwanja vya Zakhem. Wimbo ni mmoja, wakiinama kama mayele, wakiinuka kama mayele. Wanatetema wananchi tu hapa. Fana Lake. Shughuli pevu kweli kweli.